Hapana, sasa utanioa aje na mimi ni mwanaume?
Hiyo ndio promotion nasema hapa hivi.
Ah, sasa utanioa aje?
Bro.
Si uongee na bibi yako, si uongee na bibi yako bana. Si uongee na bibi yako. Si uongee na bibi yako. Dorcas ama Mama Brian. Kulingana na hivi venye umeona hivi, hii maneno umeichukuliaje?
Sasa kuanzia hapo siwezi muamini tena.
Huwezi muamini kabisa.
Siwezi muamini kabisa. Sasa hiyo ni kama kunidharau.
Na si amesema mtaongelea hii maneno.
Sasa hiyo hata siwezi sikiza. Ili kwanza kila mtu akae peke yake, akae chini, tupeane time kwanza. Kama ni matumizi ya watoto watakuwa analea, hiyo haina shida.
So okay.
Yeah.
So in short, hamtaishi pamoja tena.
Ah.
Hauoni mnaenda kutesa watoto kwa hiyo njia? Unajua kule kwa shule, like kama mimi ile wakati ambapo nilikuanga kule shuleni nilikuwa napenda kuambia watoto, oh, babangu ako hivi. So unapata mtoto pale akiambeleza watoto wengine anakumbuka ana baba, inakuwa ni tashwishi na pia inakuwa ni shida kwa mtoto mwenyewe, inakaa ni kaa inamletea shida. Wewe huoni utalea watoto kwa njia mbaya?
Hiyo ni yangu na yeye, watoto hawafai wajue.
So mimi nimekuita hapa ndio isije ikakuwa ni kosa. Na pole sana, itabidi tusimame tu tuongee juu umeona huyo mume wako, tuseme bwana wako ama mume wako huyo, umeona venye ni kama ako na ukali na ni kama ameniwekea lawama yote, na pale mwanzoni tusi tulikubali vizuri, hii ni challenge. Na mimi kuongea ukweli nikasema hii challenge lazima venye tumeianza tutaimaliza na niwapatie shilingi 2,000. Lakini umeona chenye kimetokea pale baada ya challenge kufail, anataka kunipiga mimi badala ya kuja kuuliza akuexplainie, yeye anataka kunipiga mimi. Nikuulize, ulisema mtoto wako anaitwa Brian, Mama Brian, hii muda wote unataka kusema haujai jua babu Brian anakucheza?
Sijajua.
Sasa ukisema hujajua, kwani kwa nyumba, okay, tabia ikuonyeshi
Yeye ako tu sawa. Kila kitu ako sawa.
kila kitu anafanya tu sawa. Na hiyo muda mmekuwa na yeye, hakuna hujaipata hata picha ya mtoto imetumwa kwa WhatsApp kibahati mbaya, ama message imetumwa kuja ushughulikie mtoto wako? Juu hizi message anaonekana alikuwa na delete.
Maybe.
Alikuwa na delete. Juu mimi nimepata kwa deleted messages, na hapo ndio inaashiria vizuri, umeona ako na mke anaitwa Susan mwingine na wako na mtoto mmoja, na mtoto ni wa kiume. Na unasikia yeye complain yeye analeta, anasema mtoto hajaitwa jina ya kwao. Na wewe unasema kwa upande wako hujaijua hii kitu. Kwani siku zote analala kwa nyumba?
Si siku zote. Mwingine ananiambia ameenda job. Mimi nakubali tu.
Job.
Juu namuamini. Sasa
Na kuonyesha hasira hasira hivi.
Hajionyesha hata. Ako tu furaha. Ako na furaha tu kama kawaida. Furaha tu. Kwa watoto ako sawa, kwangu ako sawa. Kila kitu iko sawa. Ukimwomba yeye anakupea. Ukimwambia nifanyie yeye anakufanyia.
Kwa hivyo kila kitu anashughulika.
Kila kitu ako sawa.
Anashughulikia kila kitu.
Kila kitu.
Okay, na nikikuuliza swali, Mama Brian, huenda kuna kitu hautekelezi kama mwanamke. Juu unajua chanzo cha mwanaume kwenda nje ama kufikiria mambo mengine nje, huenda kuna ulegevu fulani kwa nyumba. Si mwanaume wote unaweza sema ako na tabia ya kupenda wanawake wengi, ila ni lazima kuna uwezekano kuna kosa ama kuna jambo ilifanyika. Na wacha nikuulize hivi swali, wacha nileta kwa urahisi. Imesemekana ule mtoto anaelekea miaka 2, ule mwenye mtoto wake wa nje, ule mwenye amezaa na Susan. Nikikurudisha tu kidogo nikuulize swali rahisi. Before hizo miaka 2 zifike, mshaikosana hapa katikati miaka 2 zilizopita? Ya serious, kukosana ile serious kabisa.
Lazima. Kila mtu hata unapata unalala kwa sofa. Kila mtu analala kwa yeye, analala kwa kitanda, mimi naenda kulala kwa sofa.
Na mlikosana juu ya nini?
Si hizo tu.
Hizo?
Hizo tu ni shughuli za nyumba tu.
Shughuli za nyumba.
Namwambia kuna hii, anakuambia pesa yenye alikupea iko wapi? Na wewe ni mwanamke, uko na mahitaji.
Na sasa niulize,
Sasa tukasolve.
Na hiyo ikaisha, lakini mambo ya wanawake hakuna.
Na hii jambo inakaa limekushtua sana, na mimi nashangaa hiyo muda wote umekaa na ujui ako na mtoto wa miaka 2 nje. Unajua pia sisi wanaume na hajai complain kitu hata akasema mama Brian unifanyie hivi. Unasema unaitwa Dorcas.
Yeah.
Hajai kuambia Dorcas unifanyie hivi ama naona kuna shida hivi na hivi.
Kila kitu hata namfanyia. Akitaka hii, taka hii, taka nini, yote ako sawa. Iko sawa, hakuna kitu.
Hajai kuwa na complain. Na kwa kukuuliza tu swali kwa urahisi, ashaienda kwenye ongea na wazazi wako?
Hiyo kwa Waluhya lazima. Pia kwetu lazima.
Mlishaenda?
Hiyo ni lazima.
So umeshaienda kwao na yeye ashaienda kwenyu.
Yeah. Lazima anajua watu wa kwao, pia anajua watu wa kwetu.
Okay. Okay, na kule nyumbani hujasikia ripoti yake mbaya tu, kawaida kwa wazazi wanamtambua kama mtu mzuri.
Eh, mtu mzuri. Pia makazini zako ni mtu mzuri, wanasemanga ni mtu mzuri, hananga hizo tabia.
Oh.
Lakini nimekuja kushangaa.
Na sasa hivi mambo inaenda kuwaje juu saa hii tumeona amekasirika na amenikimbisha, na hapo inaonyesha kuwa sijui kama anaelekea kwa nyumba. Kwa nyumba ni mahali mlikuwa mmetoka huko. So yeye amenikimbisha wakati nimeingia kwa, unajua amekimbisha hata kama si watu walikuwa pale, huyo angenishika ingekuwa mbaya kabisa. So mimi nimeingia na mahali unaona zile majani ziko. So nimeingia nazo, nikaingia hivi na yeye akapita straight na ameenda tu akikimbia tu hivyo kabisa. So sijui issue ni gani, but sasa hebu nikuulize tu swali rahisi. Dorcas ama Mama Brian, kulingana na hivi venye umeona hivi, hii maneno umeichukuliaje?
Sasa kuanzia hapo siwezi muamini tena.
Huwezi muamini kabisa.
Siwezi muamini kabisa. Sasa hiyo ni kama kunidharau.
Na si amesema mtaongelea hii maneno.
Sasa hiyo hata siwezi sikiza. Ili kwanza kila mtu akae peke yake, akae chini, tupeane time kwanza. Kama ni matumizi ya watoto watakuwa analea, hiyo haina shida.
So okay.
Yeah.
So in short, hamtaishi pamoja tena. Hauoni mnaenda kutesa watoto kwa hiyo njia? Unajua kule kwa shule, like kama mimi ile wakati ambapo nilikuanga kule shuleni, nilikuwa napenda kuambia watoto, oh, babangu ako hivi. So unapata mtoto pale akiambia watoto wengine anakumbuka ana baba, inakuwa ni tashwishi na pia inakuwa ni shida kwa mtoto mwenyewe, inakaa ni kaa inamletea shida. Wewe huoni utalea watoto kwa njia mbaya?
Hiyo ni yangu na yeye, watoto hawafai wajue. Sasa akitaka kuona mtoto atamuona, lakini hakuna shughuli mingi.
Sasa watoto wamewazoea wewe na ndio niulize, watoto wamekuzoea mama na dadi kwa nyumba.
Hakuna story mingi. Utamwambia baba yako alienda kazi mbali. Sasa atakuja kuwaona tu.
Na wewe unadhani venye huyu mwanaume ako na hasira atakubali?
Lazima itabidi
Itabidi akubali. So ni wewe unaenda kuenda, wewe ndio unaenda uchukue vitu uende, ama ni yeye aende akuachie nyumba
yeye aondoke kwanza.
na ubanduki?
Sibanduki.
Na akikufukuza?
Nifukuze wapi?
Eh? Akikufukuza?
Mimi nitajiondokea. Watoto watashughulika na wao. Lakini nitaka nione watoto nitakuja nione. Ukikosa sawa.
Kwa hivyo unaweza mwachia watoto uende?
Vile inakaa tu ni ngumu sana kwanza.
Eh?
Sasa si lazima mama akuwe karibu na watoto wake.
Sasa si wewe unasema akitaka ukuja uone watoto ni sawa. Kama unamaanisha aje?
Inategemea sasa kubebana na watoto kweli.
So unamaanisha utaenda uache watoto?
Kwanza nimpe time. Kama kuleta huyo mwanamke mwingine alete.
Umwachie watoto. Ndio nauliza, unampatia time akiwa na watoto ama wewe ukiwa na watoto?
Naweza beba watoto niende nao. Yeye akikataa nitamwachia tu watoto.
Na sasa unaona, wewe unaona kwa messages vizuri, na tuliangalia pale kwa messages tukaona kama hayuko na we mtoto, kama ana as in kama aishi na wewe ashughuliki. Mwanzo ule pia amemzalia kijana, na nimeona watoto wenyu pia ni vijana, na unasikia ashughuliki ule mtoto kwa sababu hawaishi na yeye na hajamuita jina. Wewe huoni itakuwa ni chanzo cha maisha mabaya kwa watoto wenyu?
Itakuwa mbaya lakini itabidi.
Unajua kuna mahali unasemanga tuvumilie haya for the sake of kids.
Si tumevumiliana mingi ya kutosha. Sasa hiyo si ni makosa ingine kubwa sana.
Yes, ni makosa, but Mama Brian, as for me, mimi ningekuambia hii maneno inafaa mnatengeneza, mnapatana kwa nyumba, mnaongea, unamwambia nimekusamea hivi na hivi, na kulingana venye ameshikika leo, mimi sidhani kama anaweza jaribu jambo lingine la upuzi kama hilo.
Kwanza nampea time amalizane na huyo. Bado mimi niko, iko chance ingine, second chance.
Na sasa niulize, ukimpatia time alafu upate ame move on na ule mwingine amewaachanisha nyinyi na watoto, na unaona mko na watoto wawili,
Watoto watapeleka wapi? Lazima watoto lazima wanajua mama. Hawawezi huyo ita mama juu hawamjui.
Si umesema unaenda na watoto tena,
Oh.
eh?
In case of
Oh, so huja decide nani anaenda na watoto, anything can happen.
yeah, in case of anything can happen. Anaweza sema nipee mmoja, wewe baki na mmoja. Sasa huwezi jua.
Sasa mtenganisha watoto
Sasa hiyo nayo itakuwa balaa.
eh.
Eh.
Wow, ile jambo ni la kusikitisha juu hata mimi by the way nimeshindwa nikuambie nini juu even do you regret meeting me? Kuja tukapatana na nyinyi nikapitia simu, una regret ama umeona ni jambo mzuri imefanyika ikafichua ama una regret?
Ah, nimefurahi hata kusikia hivyo. Sikuwa najua.
Eh, so au regret?
Sasa hata si regret, maybe yeah, regret. Mimi siwezi regret. Juu ilikuwa kitu fiche yenye huwezi jua juu ya kumwamini.
So kwa Na okay, na nimekuuliza tu swali moja na sijui kama ulinipatia. Umesema analalanga siku moja moja nje
Eh, moja.
kwa wiki, anazalala mara ngapi hivi?
Tuseme tu mara mbili. Unajua tu ni job, amechelewa job na penye anakuja ni mbali.
Ehe, okay.
Ananipigia simu ananiambia niko mahali fulani, namwambia ni sawa, sina shida, mbona ukuwe salama.
Ehe,
Si huku tuko salama.
okay. Wow. Hiyo mimi naweza kuambia hiyo kesi ni mzito. Hiyo ni mzito na hata mimi najua chenye unapitia najua. Najua chenye unapitia na si kirahisi na pia si iko imetegemea. Na wakati ambapo nilipatana na nyinyi, mlikuwa mnaelekea wapi?
Naelekea tu tunatoka out kidogo.
Au mlikuwa mmetoka kanisani mnaenda out sasa? Wow. We, hiyo ni ngumu. Na watoto mmewacha wapi?
Wako tu wanacheza, msichana wa nyumba.
Oh, mmeacha mtoto na msichana wa nyumba. Oho, that's good. Na niulize, unajua na nikikwambia hapa ni kitu ambayo wanaume wanakuanga na unajua mwanaume akiwa na tabia wanawake hata kidogo hii tabia mtokangi virahisi. Huenda pale kwa nyumba hujaona kitu chochote kuhusiana na huyo mwanadada ambaye umemwandika wa kazi.
Ah, sijashuhudia mimi kama siko. Sijashuhudia hata. Kuvaa anavaa vizuri. Kama ni chakula iko sawa. Zote sijapata. Akitaka maji ananiitisha.
Okay. Oh, maji anaitisha wewe haitishi mwanadada wa kazi.
Eh. Kama ni chakula mwanadada analeta.
Okay.
Lakini after hatujafika.
Na wewe hujaichelewa kutoka kazini ukampata wanakaa wakiongea,
Tunaipata kwa meza. Wewe unampata tu ako bedroom.
unapata mzee ama oh, so wakati ambapo yuko anashindaga bedroom anakaa huko.
Mzee ako bedroom. Eh. Maybe watoto wakikimbia kumsalimia huko, wanacheza cheza nao huko.
Okay. Okay, na
Si wa kukaa kama bibi hayuko karibu.
oh. Oh. So mi ningependa tufanye hivi. Unajua hii kitu ilianza na tukiwa na nyinyi pale, si ndio? Tukiwa na nyinyi na muda mchache uliopita, na mi pia kwa upande wangu ningependa kitu ambacho kimeanzishwa kiwe na mwisho, kwa sababu cha muhimu ni kupata suluhisho. Ule mwanaume nimeona ni mkali sana. Mimi sijui ndamchukua na njia gani, sijui ndamchukua na njia gani ama ndamuelezea kivipi ili tuweze kuongea na yeye akaweza kunisikiza ili niweze kujua shida zake ni zipi. Na unajua kwa upande wa pili pia siwezi ongea na yeye wewe ukiwa, si unajua kwa nini? Atajibu wewe ama atanijibu mimi. So mimi ningependa ikuwe hivi, wakati ambapo naenda kuongea na yeye, wewe nitakuficha, utakaa pande ule. Ukikaa pande ule, uache niongee na yeye kwanza, nisikie chenye yeye ako nacho ni gani, kwa sababu the moment tunaongea mkiwa hapa hamtapata suluhisho. Kumbuka uko na hasira na umetoa maneno ambayo umebeba, eh? Yeye ako na hasira ambayo yeye anataka hata kunipiga mimi.
Lakini kunipiga itakuwa solution. Mimi nataka niongee naye kwa simu before kuja hapa. Nimwambie kama anataka tengeneza maneno murudiane naye akuje tuongee. Lakini asijaribu kutumia hiyo fujo ambayo anatumia kukuja hapa kuongea na mimi na anataka kunipiga. Unaona? So mimi ningekuomba Dorcas. Mimi utanisaidia na utaniandikia namba yake hapa. Na baada ya kuniandikia namba yake, mimi nitampigia nimwambie kwanza kama anajua hatakuwa na vurugu akuje tuongee, lakini kama anajua atakuwa na vurugu hapa asijaribu kanyaga. Mwanzo mimi nataka tutengeneze maneno, sitaki tupigane na yeye. Sitaki tupigane juu isije ikakuwa nilianzisha kitu hatujamaliza. Heri mkuwa na msimamo. Unajua sasa hii Dorcas, mkiachana na yeye, ukijua wewe unaenda njia zako na yeye anaenda njia zako na mmekubaliana, ina make sense. Lakini hebu imagine wewe unaachana na yeye na hajafanya nini na hamjakubaliana. Unaenda na hamjakubaliana, then si mtaenda kumpigane? Unaona? So mimi ningependa uniandikie namba yake hapa hivi. Andikie namba yake hapa hivi. Nataka niongee na yeye. Alafu wewe ndakuficha area ile. Huyu jamaa wangu wa kamera atakuonyesha mahali ambapo atajificha. Ndiye akikuja mimi niongee naye nione fikra zake ziko kivipi, ndio tusimmekie choice. Unajua tukimmekia choice anaweza kuwa kumbe hata hakuwa anakutaka. Ni kujifanya anajifanya. Ndio the moment sisi tunajua hii kesi venye imeenda, tunajua wewe unabaki na freedom yako, yeye anabaki venye anataka, ama ni aje, si ndio? Cha muhimu ni watoto waishi maisha bora, mmerekebisha mahali inafaa, na ikiwezekana kama anaelewa anaeleza kitu mtapata suluhisho. Ni sawa? Wacha akuje, wacha nimpigie simu